Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo nataka nikwambie kwamba ndoto mbaya haziondoki kwa kuzikemea. Sauti ya Mungu haiondoki kwa kuikemea. Kumbuka, ndoto ni sauti ya Mungu inayohitaji uchukue hatua fulani ili iondoke. Tunamwona Yusufu alipojulishwa kwamba Herode anataka kumuua Yesu, hakuanza kukemea ile ndoto, bali alichukua hatua akampeleka mtoto Misri. Lakini tunaona pia baada ya hapo alimrejesha kwa maelekezo ya Mungu. Tunaona wale wana tunamwona Nebukadreza baada ya kuota ndoto mbaya hakuikemea ile ndoto mpaka alipokuja kuomba rehema na kumrudia Mungu na kumwamini Mungu, ndipo ndoto mbaya ikaondoka. Kwa hiyo unapokuwa umeota ndoto mbaya, solution sio kuanza kukemea kwamba ndoto ishindwe. Na wengi wamekuja wakijikuta madhara ya ile ndoto ikiwatokea ni kwa sababu wanakimbilia zaidi kukemea ndoto, au muda mwingine wanajiona kwa sababu ilikuwa ni ndoto mbaya, wakajiona wametoka usingizini na wakaona kumbe ilikuwa ni ndoto, basi wanapumua, wanasema afadhali. Hakuna afadhali yoyote kama hujachukua hatua stahiki. Ndoto ni sauti ya Mungu halisi, na ni sauti ambayo inawagusa watu wengi wanaomwamini na wasiomwamini, kwa sababu Mungu ni Mungu wa dunia nzima na sote ni viumbe vyake. Na tangu enzi zile Mungu alikuwa akiwaonesha ndoto wale watumishi wake na wale ambao si watumishi wake. Tunamwona Farao alikuwa ni Misri, lakini alikuwa ni muasi wa Mungu, lakini alimuonesha ndoto, na kupitia Yusufu akaweza kuokolewa na nchi yake ikawa ni nchi yenye vyakula duniani na ikauzia dunia nzima. Lakini pia tunamwona Nebukadreza hakuwa ni mtumishi wa Mungu kwa kipindi hicho. Alipooneshwa ndoto akaona ufalme ananyang'anywa. Alipoacha kutubu na kuungama dhambi zake, hayo majanga yalimkuta mpaka alipoamua kubadilika na kuacha njia mbaya zisizompendeza Mungu, ndipo aliweza kupata matokeo. Sasa unapokuwa umeota ndoto mbaya, jua ni sauti ya Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, kupitia maono. Na pia anasema na sisi, yawezekana ni mara ya kwanza unaiona ndoto au ya pili, mara ya tatu, muda mwingine inajirudia hadi mara tano. Kwa nini anajirudia? Ili kusudi atuondoe kwenye makusudio yetu, ili kusudi atuokoe na kaburi, ili kusudi aweze kutulinda na kutuponya, muda mwingine pia atubariki. Kwa sababu intention ya ndoto yoyote Mungu anapomwonyesha mwanadamu ni lengo either ambariki, either kama si kumbariki bali amuoneshe kipawa chake na kusudi la kuumbwa kwake, lakini pia amuoneshe pia ya cha tatu ajenda ya shetani inayotaka kummaliza ili aweze kumwokoa. Kumbuka, Mungu anapoonesha ndoto ni Mungu anatupenda. Hakuna ndoto yoyote inayotoka kwa shetani. Hata kama uone unaogelea kwenye matope, hata kama uone watu wanataka kukuua na kupiga risasi, hata kama uone kuna vita inatokea juu yako, hizo zote ndoto ni Mungu anatuonesha. Kwa nini Mungu anatuonesha? Mungu anakuwa na makusudi ili aidha atuokoe kutoka kwenye ile mipango ya shetani. Kwa hiyo anaonesha makusudio yetu yasiyofaa. Muda mwingine unaota ndoto upo uchi, na maana Mungu anakutaka ubadilike, utubu, uache maovu ili akurehemu. Unaona majambazi wanakuvamia au watu wanakuvamia wanataka kukuoa. Mungu muda mwingine anataka akuonye uwe makini na watu fulani fulani kwenye maisha yako. Tunamwona Yusufu anaonywa juu ya Herode, lakini pia tunaona watu wengi wanaonywa juu ya mambo fulani fulani. Tunaona Abimeleki anaonywa pale alipotaka kulala na mke wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunahitaji tumjue Mungu, tusikilize sauti yake, tuiamini sauti yake, kwani Mungu ni Mungu mkuu na ni Mungu asiyeshindwa. Neema zake ni za milele, uweza wake ni wa ajabu na nguvu zake hazina mwisho. Kwa hiyo tunapojifunza haya niliyokufundisha, tunaweza kuzijua njia za Mungu, tunaweza tuyajue mapenzi ya Mungu, tunaweza tujue kusudi la Mungu ili Mungu atuokoe. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Hesabu 12:6, pia maandiko anasema Kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo lake, umbo langu yeye ataliona. Kwa kadri unavyozidi kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu ataanza kujifunua. Lakini kabla ya kufika ile level ya kukuamini sana, Mungu atakuwa anazungumza na wewe kupitia ndoto, kupitia maono. Lakini ukifika level fulani ya kumpendeza Mungu, Mungu ataanza kuzungumza na wewe hata kupitia sauti. Lakini pia Mungu anaweza kujifunua kabisa wazi wazi na kukuonesha wazi wazi, kama jinsi alivyomtokea Musa akajifunua wazi wazi. Maisha ya mwanadamu tunahitaji tumjue Mungu, tumpende, tumtegemee, tumwamini ili aweze kutusaidia. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.